Imani na toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana, yaani yule ambaye anafanya kazi ya Bwana ya Injili, kuwa mgomvi, kuwa mwenye shari, bali kuwa mwanana, kuwa mvumilivu kwa watu wote, awezaye kufundisha. Ni mtu ambaye anaweza kafundisha Injili na maneno ya Mungu akiwa na uvumilivu, akiwaonya wale ambao washindana nao. Kuna watu ambao wanapingana na Injili, kuna watu ambao hawapendi kuisikia Injili, wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Lakini ni kazi ya huu mtumwa wa Bwana, mfanyakazi wa Bwana, kuitangaza Injili akiwa na upole kwa wale ambao washindana naye, ili kama ikiwezekana, na ndio somo letu la leo, kama ni mapenzi ya Mungu, kama ikiwezekana, Mungu awape kutubu na kujua kweli. Yaani kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu awape hawa watu ambao wanashindana na Injili kujua kweli na kutubu. Imani na toba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama ikiwezekana, kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu awape kutubu na kujua kweli, wapate tena fahamu, kwa sababu wamepoteza fahamu zao. Hawa watu wamepoteza fahamu, na hiyo fahamu ni katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na sura yake ya pili. Mungu ametuumba ili tuwe katika uhusiano mzuri pamoja na yeye, lakini tumepoteza fahamu hiyo na tukaanguka kwa mtego wa Ibilisi. Ni Ibilisi ndiye ametutega tupoteze fahamu na tuwe na mioyo migumu ya kutokusikia Injili. Kwa hivyo hawa watu wamepoteza fahamu. Ni sisi sote tumekuwa tumepoteza fahamu zetu za hapo mwanzo. Tumeanguka, tumetegwa na Ibilisi hata kuyafanya mapenzi yake ya nani? Ya huyo Ibilisi. Kwa hivyo ni Mungu ndiye anapana imani, ni Mungu ndiye anasababisha mwanadamu hawe na toba na hawe na moyo wa kuja kuisikia Injili na kubadilika. Yohana sura ya 6 na mstari wake wa 44, Biblia inasema hakuna mtu hawezaye kuja kwangu. Ni Yesu anasema hakuna mtu hawezaye kuja kwangu mimi Yesu, hakuna, asipovutwa, asipoletwa, asipokogotwa na Mungu na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku za mwisho. Kwa hivyo hakuna mtu anaye akajidai ya kwamba mimi kwa nguvu zangu nina uwezo wa kuja na kutubu, isipokuwa Mungu. Mungu yeye mwenyewe anamvuta na anamkokota kwake, anampa imani na anampa toba. Hakuna anayekuja kwa Kristo bila Mungu kumleta kwake. Kwa hivyo ndugu zangu, neno la Mungu liko wazi ya kwamba hatuwezi tukawa na imani na toba kama Mungu hatumiki ndani ya mioyo yetu, na hiyo kazi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na Yohana sura 6 na mstari wake wa 64 anasema, lakini kuna mwingine miongoni, kuna wengine, sio umoja, ni wengi. Kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, wale ambao hawaamini hata kama wanasikia Injili, ni kwa sababu Mungu alijua tangu dunia ikue ya kwamba kuna wale ambao wataamini na kuna wale ambao hawataamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye mstahili. Kwa hivyo ni kazi ya Mungu, ni Mungu ndiye anachagua tangu dunia iwe, ni Mungu tangu misingi ya dunia iwe, ni Mungu anajua ya kwamba huyu mtu atasikia neno la Mungu na huyu mtu hatasikia neno la Mungu, kwa sababu ni yeye anapana imani na toba.